Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu wangu kwa uwezo wake anaonilinda na huyu mtoto tangia nimchukue. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mtoto naye anazidi kuongezeka kilo, alikuwa na kilo ndogo sana, lakini namshukuru Mungu kwa hali alionayo sasa hivi. Nashukuru sana Mungu wangu, anazidi kunilinda na kunitia nguvu, maana uwezo sina, ila uwezo ni yeye tu.
Amina.
Mimi kumuosha na kumlisha basi, ila kazi ni mwenyewe Mungu wangu.
Amina. Anaikuza.
Asante sana.
Amina. Mungu akubariki.
Kwa jina naitwa Esther Justin. Nimekuja hapa mbele yenu kumshukuru Mungu kwa mtoto wa kike.
Eh? Mbona hujui kuongea? Mbona mume wako unaongea naye vizuri? Ongea vizuri. Umefanyaje?
Nimejifungua mtoto wa kike.
Anaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Acha kabisa kweli.
Shukuru Mungu. Kwa majina naitwa Lea Samuel, natokea Nyasumi. Siku ya Ijumaa jioni nimetoa taarifa, huyu hapa kijana wangu alikuwa shuleni anasoma kwenu. Sasa nikaambiwa mtoto wako anaumwa, nikampigia simu baba, akaenda. Nikaambiwa mtoto haongei, ana siku 3. Sasa tumeamua kwa taarifa ili tuje tumchukue. Tukaenda tukamchukua, yaani alikuwa hatoi kabisa sauti, imekata kabisa. Wamejaribu kumpa dawa hapo Kwema, lakini hamna lolote lililofanyika. Tukamchukua tukampeleka kwa mtumishi Ezekieli, ndio akamfanyia maombi, mtoto aliongea hapo hapo.
Amina.
Namshukuru Bwana Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amina.
Asante.
Mungu akubariki.
Shalom.
Rudia tena.
Shalom, shalom. Napenda kumshukuru Mungu.
Sema shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu ananitendea mema. Namshukuru sana. Siku ya Alhamisi nilikuwa hapo kwa nyumbani. Fika nyumbani kapigiwa simu niende sehemu za Tabora kupita jambo hapo kusherekea. Kaenda Ijumaa kwa na kakarasa fulani kakaenda vizuri, nikamshukuru Mungu. Mungu ananitendea mema, Yesu amenitanguliza. Namshukuru Mungu, namuomba aendelee kunitendea. Wakati tunaenda kapanda gari tukamwomba Mungu kuja kupita tu hapa mbuga ya kwenda Giinza. Tumefika Giinza, gari tairi la mbele likapiga pale, hatukuumia hata mmoja. Yaani ilisereka gari ikaenda kwenye tuta, ikazama. Tukapitia kwa dereva, mlango ukakataa kufunguka, kupitia huko tukatoka tuko salama. Mungu alitusimamia, wakainua hiyo gari, mlango ulikuwa umepinda kwenye nani, kwenye mchanga, wakainua, wakaiseleleza, wakaweka tena tairi nyingine. Yaani tulienda safari mpaka kufika tuko salama, na huko
Lakini namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, maana anazidi kutenda, ananilinda nitokapo na niingiapo, si kwa akili zangu, ni yeye peke yake anayewezesha. Basi nilisafiri nikafanya kazi salama, nimerudi salama, namshukuru Bwana. Lakini pia nashukuru, nimerejesha shukurani, maana kuna maombi niliyafanya hapa, nikawa naombea mdogo wangu alipotea, alikuwa na miaka 8, amepotea nyumbani. Kuna maombi tuliyafanya hapa ya kupindua meza. Kupitia maombi hayo Mungu ametenda. Nina wiki moja sasa, mdogo wangu alipotea miaka 8 amerejea, yuko nyumbani kwa sasa. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini pia nimshukuru, maana yeye ni mlinzi, anasema ni ngao ya wokovu wetu. Palipo na mtu ambaye anasimama katika haki, naye Mungu yuko katika haki hiyo. Niliomba juu ya maombi yale, lakini pia alikuwepo tena mdogo wangu alikuwa anapelekwa kwa mganga kuchanjwa. Alipokuwa anaenda kwa mganga, akawa ananipigia simu, yuko nyumbani kule, ananiambia kakangu, wazazi wananipeleka kwa mganga, lakini mimi roho yangu haikataki kwenda kule. Sasa akawa anamshauri habari za Mungu, namwambia habari za Mungu, akawa ameyali, akasema nitakuja huko. Sasa akili za Mungu hazichunguziki. Ile siku anapelekwa kwa mganga ndio siku na mimi nilikuwa nimepata nauli nimtumie aje. Na kumbuka kwa nyuma yake hapa nilikuwa nimeshampigia baba nikamweleza kuhusu habari hizo za waganga, lakini basi imani ya kwangu na yake havikushabihiana kwa muda huo. Basi ilionekana kwamba kwa baba na mkera vile naingilia madaraka yake. Basi nikawa nimetamka neno kwamba ile namueleza kwamba neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ile inamuelezea yeye akadhani kwamba mimi nimemdharau, lakini sio vile. Basi baba alichukia akasema, kuanzia leo sikutambui. Basi sikukata tamaa, nikazidi kuomba, kwa kuwa anasema vita yetu si ya mwili na nyama. Niliomba, lakini kule kule yule nayemwombea yuko mikononi mwao, ameshabebwa na bodaboda, wanaenda kwa mganga. Aliwatoka mikononi, akapanda gari akaja huku. Alipofika hapa tulifanya maombi, ndio hiyo hiyo siku ya alifika siku ya kupindua meza, maombi ya kupindua meza. Hakika alinieleza mambo mengi sana ambayo namshuhudia Bwana, nami nashangaa kwa matendo kama hayo. Akanambia alipelekwa kwa mchungaji, lakini mbele ya kufika yule mchungaji kule Bukoba, yule mchungaji anawalaza madhabahuni pake pale, anaanza kuweka mkono kutoka kisogoni mpaka nyayo za miguu, eti anaangalia matatizo ya kwake. Hivi yuko mtumishi wa Mungu wa namna hiyo? Basi akanambia, kakangu, hapo unaposali nilishikilia sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, ujue walivyonipeleka mara ya kwanza kwa mganga waliweka dawa, lakini nilishangaa haikuingia hata mkononi. Walikuwa wanawekewa dawa nasikia viganjani, ile dawa inapotelea kwenye mwili. Lakini walipofika kwake, kwa kuwa yeye alikuwa anakataa, ananiambia niombeni, na ninaomba, ile dawa haikuingia mwilini pake. Na ndio hiyo siku aliyokuwa ameambia kwamba wewe mtoto watii wazazi, nenda kumrudishe siku. Siku anamrudisha hiyo wampeleke kumtengenezea sijui njia panda, ndio siku Bwana akatenda muujiza akamnyofoa mikononi mwao. Lakini Mungu ni mwema zaidi ndani ya yote hayo, kwamba baba Mwisho wa mwisho akasema afiwe mwenyewe, ila akakata simu. Nikagundua kumbe ipo nguvu kule wanaitafuta nafsi hapo ili waiwinde, lakini yupo Bwana anayetulinda zaidi ya yote. Watapambana nao wainuke 1000 kushoto kulia, lakini Bwana anatushindia na zaidi ya ushindi. Ninamshukuru kwa yote maana kwa mimi siwezi kwa akili zangu, lakini yeye ananipigania. Namshukuru sana Mungu.
Kwa majina naitwa Tarushishi Samuel, naishi Kagongwa. Nampenda Yesu. Niliangukia kwenye tatizo 2013, nikapungukiwa na ufahamu wa kibinadamu na nikapata hasara kwa kila jambo ambalo nililokuwa nikilifanya. Yaani mali zangu zote zikaisha kwa mazingira ya kutatanisha na ya ajabu. Nikajaribu kuwaendea watu ambao naona kwamba ni wazoefu hapa duniani ili nipate kusikia jinsi watakavyonishauri juu ya hilo jambo. Wakanisihi niende kwa waganga, ndio ambako naweza nikapata suluhisho la hilo tatizo. Nikaenda kwa waganga hiyo 2013, lakini sikupata jawabu lolote lile juu ya tatizo langu. Hiyo hali ikanisonga huku na waganga wanazidi kuchukua pesa zangu. Kila mganga ninayemwendea ananipa tu matumaini, yani unapokwenda kwake, kwa mfano mara kwanza anakuambia ile tatizo ni dogo na limeisha. Mnapatana kiasi cha pesa unampa, anaanza kukutibu, lakini mwisho wake hiyo tatizo wewe unaona kwamba hamna, halijakutibu. Ukimweleza mara kwa mara, mara anaonekana kama vile anaanza kuwa anakuambia maneno ambayo kama vile tu kukutia moyo, baadaye unakuharibisha mengine. Wakanitapeli hao watu kama miaka miwili, nikatumia kama milioni 1 na kitu hivi kama sikosei, maana
Kazi ya mjinga kuibiwa.
hamna.
Wacha uibiwe.
Sasa 2016 Mungu akanifanikisha, nikakutana na bibi mmoja pale Kagongwa, nikapanga kwake. Kuhusu ile shida akawa ananishauri nije niokoke, lakini mimi kuhusu ile tatizo sikuamini kwamba naweza nikapata suluhisho la tatizo kwa kutumia maombi. Yule bibi akazidi kunisihi mara kwa mara, kwa sababu akiangalia maisha yangu jinsi nilivyokuwa naishi, jinsi ilivyokuwa ya ajabu. Baada ya muda 2016 hivi ndo nikaamua kukubali kuokoka. Akanileta hapa Divine Mtumbikule, bado tukiwa kule, nikaja
Toka 2016 huko hapa.
ndio.
Mbona sijawahi kukuona unafanya hata utendakazi, unashuhudia, unafanya biashara gani sasa hivi?
Sasa hivi niko najibidisha na kazi ndogo ndogo za kulima.
Kazi ndogo ndogo za kulima. Na una mtaji kiasi gani?
Nazungumza mtaji kwa kweli
Au bado ile akili bado iko kwa waganga kule?
hamna. Waganga wao niliwasitisha kwa njia ya 2000 hiyo.
Yaani ni hivi. Inawezekana bado kale kaurozi kanafanya kazi.
Sijui kuhusu hilo kwanza.
Inawezekana. Kama hujabadilika mpaka leo.
Hapana.
Umeshabadilika bado.
Namshukuru Mungu nimebadilika sana, kwa sababu hata ufahamu wangu sikujiweza hata ile kujihimili mwili wangu, maana ilifikia kipindi nilianza kuhitaji hata mavazi kwa wazazi.
Umebadilika. Wewe ukawa unaomba mavazi kwa wazazi.
Sikuwaomba, lakini hata wao tu walinionea huruma, kwa sababu mimi nilipunguza uwezo wa fikra.
Ukirogwa unarogwa kabisa kila kitu. Sasa hivi Bwana amefanya nini sasa?
Sasa namshukuru Mungu, kuanzia mwaka jana ufahamu wangu umeonekana, nimeanza kujua jinsi ya kufanya katika maisha, kutunza mwili wangu na kuyafahamu mambo yanayonipasa ya msingi katika maisha.
Zungumza sasa. Ufanye.
Na hata sasa hivi nishaanza kujua vitu vingi katika akili, na kupitia mateso hayo yote niliyoyapata nimejifunza kumjua Mungu katika ukuu wake na uweza wake. Kupitia hiyo mvua yote Ninyeshea na nimemwamini Mungu kiasi kikubwa sana, na amenitokea katika mambo mengi, lakini mimi nina tatizo la hofu kuja kushuhudia, ni mwoga sana katika mambo mengi.
Kwa hiyo leo hofu imeisha.
Yaani hata hapa moyo wangu unaenda mbio, lakini najikaza tu kwa sababu ni muhimu.
Wewe kwenu wapi?
Mimi naishi Kagongo.
Ah, kwenu hasa kwenu.
Kwetu mimi kwetu ni Ruhumbo. Sehemu moja.
Umeona, nilikuwa nauliza mtu wa Ruhumbo, yeye yuko hapa amesimama.
Sasa mimi na muda mwingi siko huko,
Ah, si kwenu.
ni wazazi ndio wametokea huko.
Aha. Hofu iishe sasa.
Amina.
Haya.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina, amina. Usichukue muda mrefu maana naona una daftari.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mpendwa Masomba, nakaa Shunu. Upendo wa Yesu umenishangaza mpaka sasa najiuliza. Namshukuru mbele ya Mungu, ameniponya. Tangu aniponye sijamwona au kumsikia ananidai kuhusu na uponyaji wake.
Kaponywa bure na aliyemponya hajamdai chochote. Na kweli umepona mpaka umenyoa kiduku. Unacheza nini?
Hiyo yangu ni hayo tu.
Ni hayo tu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa majina naitwa Musa Masanja Musa, naishi Isaka na nimetoka Isaka. Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu, lakini pia nimshukuru baba mchungaji hapa. Nishukuru juu ya matendo makuu ambayo Mungu ameweza kuyatenda katika maisha yangu. Kwanza kabisa nipende kushukuru juu ya safari ya wokovu wangu ulianzia katika madhabahu ya baba mchungaji. Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu ni kwamba mimi baada ya kuoa mwaka 2014 na mke wangu baada ya kujifungua aliugua sana. Basi baada ya kuugua sana, nami nikiwa nimejikita kunako nafasi ya upagani, nikaanza kupambana kwa ajili ya kumtibu ili apone. Nikazunguka kwa waganga kila sehemu mpaka ilipofika 2016 nilikuwa nimezunguka waganga 22.
Hongera sana.
Lakini baada ya hapo mke wangu hakuweza kupona na hali ilikuwa ikiendelea kuwa mbaya. Basi wakati huo tukawa tunasikiliza redio Divine FM. Baada ya kusikia tukasubutu na kuamua kuja kanisani. Kipindi hicho kanisa lilikuwa kule. Basi tumefika tukahudhuria ibada, ilikuwa siku ya Ijumaa. Muda na wakati ulipofika, mtumishi wa Mungu akasimama na kuanza kutoa huduma ya maombi. Mke wangu alipagawa na mapepo, akaanguka na kati
Mke wako kaponea madhabahu hii, mama yako kampeleka hospitali, hukukumbuka kumleta tena ili aombewe?
Nilikumbuka pasta, lakini ni kwamba mama yangu alikuwa hamwamini Yesu, na
Ungemleta, ungemleta.
ukimwambia kwa habari ya kuja kanisani ni heri uondoke umwache.
Wewe ungembeba tu ukamleta tu. Yaani hapo ndio Wasukuma aliyewaroga aliiba na funguo akafa nao.
Hapana, hapana, huyo aliyeroga hiyo nafasi ishamtoka. Basi nishukuru kwamba
Basi amepona sasa mama yako.
mama yangu sasa amepona,
Kapona hospitali.
ameponea katika madhabahu hii,
Baada ya kwenda hospitali.
kwamba mama baada ya kwenda hospitali tukafanyiwa vipimo, akasema hakuna ugonjwa. Wakati huo ni mgonjwa, ni wa kubeba. Tukaenda Kwema akapimwa, hakuna ugonjwa. Tukaenda Bugisi akapimwa, hakuna ugonjwa. Tukaenda Shinyanga akapimwa, hakuna ugonjwa. Basi baada ya hayo yote familia tukakaa, na katika familia yetu ni mimi na mke wangu ndio tumeokoka.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu nimemwacha nyumbani.
Kwa mnaabudia wapi hapo Isaka?
Basi Isaka tunaabudu katika kanisa la FPCT Bandari.
Kwa mlishindwa kuanzisha zoni pale au kanisa pale?
Pale maombi tulianzisha, lakini mama anaishi huku.
Mke wako. Wewe na mke wako. Mlishindwaje? Mmeponea hapa mkaenda FPCT. Mlishindwa kuanzisha au
Kuanzisha
hata zoni ili mkawa na umoja wa kanisa huku
kwa kweli,
kidogo lijengeka.
baada ya